Ni kikosi ambacho kinafanya kazi yake kwa usiri mkubwa. Ulinzi wa taifa ndani na nje ya nchi unategemea pakubwa kazi ya kikosi hicho kinachotekeleza majukumu yake kimya kimya. Ode Francis alipata fursa ya kuingia ndani ya operesheni ya kikosi maalum cha Special Operations Group maarufu SOG kilicho chini ya mamlaka ya idara ya ujasusi NIS, na anatufunulia pazia la operesheni za kitengo hicho kinachotumia kuzuia ugaidi, kulinda mipaka na kupambana na wezi wa mifugo. Kwenye makala ya Ngao Siri.
Kwenye mandhari tulivu ya taifa la Kenya na miji yenye pilka pilka nyingi, vita visivyokuwa na kishindo wala fujo vinaendelea kimya kimya. Ni vita ambavyo havipangwi kwa silaha tu, bali pia kwa kutumia akili, ustadi, ujasusi, uangalifu na kujitolea. Ni vita ambavyo vimevaliwa njuga na maafisa wa kitengo maalum cha operesheni. Kikosi maalum cha SOG kiko chini ya idara ya ujasusi NIS. Hii ni operesheni inayoendeshwa mahali penye usiri mkubwa, mbali kabisa na uwepo wa macho ya umma. Hiki ni kituo kimoja cha mafunzo ya ujasusi. Wanaume kwa wanawake wanapitia mafunzo magumu na mazoezi ya hali ya juu. Mafunzo yenyewe yanaanzia kwenye nandhari na kuzidishwa nguvu kwa mafunzo ya kijeshi. Ni matayarisho ya kujiandaa kwa vita vinavyowasubiri. Hawa ni walinzi wa kimya kimya. Wanafunzwa kuchunguza, kukusanya taarifa na kuchukua hatua za mapambano kwenye operesheni za kijeshi. Kwenye ziara ya kipekee, runinga ya Citizen ilishuhudia taswira nadra ya ulinzi wa kisasa wa taifa unaotekelezwa kwa ujasusi na NIS chini ya vitengo vingine vya usalama. Ndani ya msitu wa Boni, kaunti ya Lamu, kikosi maalum cha operesheni kinaendelea kupambana na magaidi na mitandao yao. Pale nyumbani kuna wazazi, kuna wife, ungependa kuambia nini?
Wazazi wako, familia iko, ni kuambia kwamba mbele kuzuri, and we are doing our best because tulijitolea, because this is a sacrifice. You need to sacrifice, you do extra.
Helikopta ya kijeshi inajishughulisha angani, wakiwa ange kupambana kwa ustadi wa hali ya juu, ala za mashambulizi zikiwa tayari na maafisa wawili. Ndege hii ya kivita inapita chini kwa chini kiasi cha haja tu ikikaribia kugusa vichaka vilivyoko chini. Ni mbinu ya kusaidia kuepuka kugunduliwa na maadui. Ndani ya helikopta hii macho yanapekua pekua ardhini, wakifarisi minong'ono kabla haijageuka kuwa vilio na vita, yakilenga kutambua hatari kabla haijatokea. Chini kuna mojawapo ya vituo vya operesheni katikati ya eneo hatari. Maafisa wengi walipoteza maisha yao hapa.
The reason as to why I'm doing this is because I love my country. My family is back at home, and with them being there back at home, I ensure that they are safe by making sure that the enemy does not infiltrate.
Kilomita 55 karibu na mpaka wa Kenya na Somalia, tunapatana na kituo kingine kinachofahamika kama Forward Operation Base. Ni kituo cha mashambulizi kinacholinda njia muhimu za baharini na nchi kavu.
Definitely whenever we go for these operations, once in a while, I can say very minimal times that we've lost on our side.
Our team at the ground. Hapa pia kuna kituo kingine muhimu chenye jukumu sawa, kuwazuia adui kuingia nchini.
Hivi ni vita vinavyopiganwa si kwa risasi tu, bali pia kwa kutumia habari na taarifa za kijasusi. Miaka mitatu iliyopita, eneo la Ras Kamboni lililoko kilomita kadhaa nchini Somalia lilikuwa limedhibitiwa na Al-Shabaab. Sasa hali ni tofauti sana. Utulivu umerejea kupitia ushirikiano wa Kenya na Jubaland.
Iyo dowladda state Jubbaland weeyaan Soomaaliya.
Tunasimama kati ya boda ya Kenya na Somalia.
Marka waddanku waa nabadgelyo, ereyadana joogna nabadgelyo weeyaan.
Hapo ni amani, tunafanya amani pamoja, hakuna shida yoyote.
Wax dhibaato kama jirto.
Usalama umerejea kwa kiasi kikubwa na uvamizi kupungua kabisa.
Wakati ulikuja hapa from Ishakani mpaka Raskamboni ilikuwa no go zone, hakukuwa na barabara haipitiki, ilikuwa ni mguu, ID, ambush, kila kitu ilikuwa inafanyika pale. Locals wakama hiyo barabara kabisa.
Uhuru umepatikana tena na raia wa Somalia wanaonekana kuvuka mpaka kuingia Kenya kusaka kuni bila hofu. Masalani inatoa ulinzi kwa mradi wa LAPSSET. Ni kambi mpya ya vikosi vya usalama za baharini na nchi kavu. Mane kati yao yenye hatari kubwa, yenye maficho ya magaidi na vilipuzi vilivyotegwa ardhini. Ujasusi kupitia binadamu ndio operesheni inayofanyika hapa, ambapo wapelelezi huishi na kutengamana na jamii.
Rest of the team, confirm copied, over.
Hapa data hutoa mwelekeo, mipango inaundwa, vikosi vinaelekezwa ili kuangamiza mtandao wa kigaidi, kufunga biashara haramu, kurudisha silaha na kushinda vita.
Wamefanya kazi kubwa ya kuosha msitu. Hakuna kazi ngumu kama kuosha msitu, kuondosha uchafu ule uko kule, kwa sababu majangili si wanajifichaga msituni. Sisi tunakaa salama salmini.
Watu manyumba zilikuwa zinachomwa, watu wanachinjwa usiku kama nini.
Tunaona fueni, manake chakula ni kama tulikuwa tunakula msituni na watu wanachinjwa, hatuna raha. Lakini tangu hawa hostage wakuje tumepata usalama, tunakula chakula kwa nyumba.
The biggest challenge we have is that Boni Forest is quite vast, and we have on the other side, being that we are very close to the border, the enemy's tactics keep on changing.
The most memorable one is where I lost my buddies, my very close buddies. One of them died while I was holding him. He was having a gunshot wound on his chest and at the same time on his legs.
Tangu kuanzishwa kwake, operesheni hii imekamata bunduki 377 na vifaa vya kutengeneza mabomu.
Kitu ina motivate ni juu I'm fighting for my country, na because I'm here, my Kenyan citizen are safe. Battles zinaendanga mostly ni kufuata adui na kupatana na adui na kuneutralize adui.
Mamia ya kilomita kutoka vituo vya operesheni za SOG, miji ya Nairobi na Mombasa ambayo imekumbwa zaidi na mashambulizi ya Al-Shabaab, sasa inashuhudia usalama bila mashambulizi kwa miaka miwili unusu sasa.
Ni kikosi cha maafisa ambao wamejitolea muhanga kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya inasalia salama dhidi ya majangili wa Al-Shabaab kuweza kuingilia nchi ya Kenya. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika eneo la mafunzo la ujasusi.